Bana, majina ya wagombea walioteuliwa katika uteuzi wa awali wa Chama cha Mapinduzi yamekwisha wekwa bayana, na katika majina hayo wapo ambao wanaolia na wapo ambao wanaocheka, ingawa kwa wanaocheka yawezekana kusiwe na kicheko kikubwa sana, kwa sababu wengi wao wamechaguliwa wakiwa wengi katika jimbo moja, hivyo kufanya wajumbe baadaye kuamua ni nani atakayewakilisha katika hao walioteuliwa. Lakini uchunguzi uliofanywa na Nukta TV umebainisha kwamba kuna wagombea watano ambao wao katika majimbo yao wamepita bila kuwa na upinzani ndani ya chama chao cha Mapinduzi. Je, unajua ni kina nani? Twende pamoja katika uchambuzi huu na Nukta TV.
Mmoja kati ya wagombea hao ni Ridhiwani Kikwete, mtoto wa rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete. Ridhiwani aliingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2014 kupitia uchaguzi mdogo katika jimbo la Chalinze mkoani Pwani baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Saidi Bwana Mdogo. Na tangu wakati huo Ridhiwani amehudumu kama mbunge wa jimbo hilo kwa vipindi viwili mfululizo. Wakati wenzake wakisubiri kura za maoni za wajumbe ndani ya chama ili kumpata mgombea mmoja, Ridhiwani yeye atasubiri kura za ndio au hapana ili kuwakilisha chama chake katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2025. Mwingine ni Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, naye hajabaki nyuma. Alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mchinga mkoani Lindi mwaka 2020. Katika kipindi chake cha kwanza cha ubunge amekuwa mstari wa mbele katika masuala ya elimu, afya na ustawi wa jamii, na mwaka huu hajapata mpinzani katika hatua ya uteuzi wa awali ndani ya CCM. Iwapo wajumbe watampa kura za ndio, huenda ikawa njia yake ya yeye kuendelea na ubunge kwa muhula wa awamu ya pili. Katika hatua nyingine, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko ameendelea kudhihirisha ushawishi wake ndani ya CCM na kwa wananchi wa jimbo la Bukombe, ambapo amekuwa mbunge tangu mwaka 2015. Akiwa mmoja wa wanasiasa vijana waliopanda ngazi kisiasa kwa kasi sana, Biteko hajapata mpinzani katika uteuzi wa awali wa mwaka 2025 na hivyo kupita kama mgombea pekee wa CCM jimboni humo. Hamad Hassan Chande naye hayupo nyuma. Chande ambaye ni mbunge wa sasa wa jimbo la Kojani lililopo Zanzibar alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2020. Katika kipindi chake cha ubunge amekuwa akihusishwa na juhudi mbalimbali za maendeleo na usimamizi wa masuala ya kijamii visiwani Pemba. Kupitia mchakato wa ndani wa CCM mwaka huu, Chande hajakumbana na ushindani wowote, hivyo ameteuliwa kama mgombea pekee wa CCM katika jimbo alilowania. Na anayekamilisha orodha ya watu watano ni Ahmed Abdullah ambaye ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Abdullah amekuwa mbunge wa jimbo la Kiwani tangu mwaka 2020. Mbali na nafasi yake ya kisiasa taifa, amekuwa akihudumu kwa karibu sana na wananchi wa jimboni kwake, na hivyo kufanya safari yake ya kisiasa kupata msukumo zaidi baada ya kuteuliwa bila upinzani ndani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Je, unadhani ni nini hasa ambacho kimewafanya wagombea hawa wapite moja kwa moja bila ya kuwa na upinzani ndani ya chama chao? Usisahau kudondosha komenti yako. Jina langu ni Kelvin Makwinya na hii ni Nukta TV.
Nukta TV.